Ambao wamekuja kutuchafua sisi. Msimu huu tunabeba katika klabu bingwa, tunaenda mimi na Azam. Wao watabaki nafasi yao ya 4 na nafasi yao ya 5.
Sasa mwalimu, pengine Rhino Rangers imeonekana sio mpinzani wenu sahihi, ndio maana mkaweza kushinda goli 7. Kwa hiyo ni kama vile tu mmepiga bomu mochwari.
Ukiniambia goli 7, kwani timu ya kwanza kufunga goli nyingi ni nani? Sisi tulianza kumpiga nani hawa ndugu zetu, mnajua nani hawa kosi, tulianza kupiga goli 8, hawa walivyoshindi mshapiga goli 7. Hizi zinajirudia rudia tu. Na sisi hapa tushaanza kufungua booster. Yaani sasa hivi umeona 7. Anayefuata anafuata nani na Mungu? Mtakuja kwa DC hapa. Tampiga zake 5, 9. Watu wameshaanza kufunguka mzee baba. Wajue kitu kimoja. Na nyinyi mnataka muelewe Nabi. Nabi ndio kocha ambaye mwenye msimamo. Leo Morrison mmemuona hajamuona? Hamjamuona Musa Sidevo? Nyinyi mnataka mfahamu. Nabi ana misimamo kuliko kocha yoyote duniani. Alikuja Mukoko Tonombe hapa, nyinyi mnamfahamu, si ndivyo? Baada ya mechi ya Kigoma kuwe kwa kadi nyekundu, Nabi akaja kumjaribisha Yannick Bangala, akacheza namba 6, si ndio? Mukoko pale akaanza kulia machozi. Nabi akamwambia huyu aingie kwenye mfumo wangu, akaondoka. Muongo kweli? Alikuja Saido. Saido kipindi cha Mwambusi, Saido ndo namba 10. Nabi akasema huyo namba 10, namba 10 Fetoto. Namba 11 nani akamweka Yakuba. Ya ambao mnafahamu nyie mechi ambayo tunacheza katika ngao, kacheza katika FA kule Mwanza kama nakumbuka. Saido anaambiwa, Nabi asema huyu ngine mfumo wangu. Saido anafukuzwa hadharani. Si umeelewa? Nabi ndo mwenye heshima ya kutengeneza watu heshima. Robertinho naye anamwiga Nabi. Robertinho sio mpuuzi kama nyie. Robertinho alikuja hapa na Vipers hapa. Manzoki nyie mnamuona Mungu alimweka benchi. Uongo kweli? Huyu Robertinho alienda kule kama mnakumbuka. Baba wote ambao mna Mungu akamuuza Manzoki. Kwa Robertinho anafuata falsafa za Nabi. Kwa manake mwanafunzi wa Nabi Robertinho. Sasa hawa Simba shida kumuelewa yule kocha. Yule kocha amtaki Chama. Na mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia. Robertinho akirudi Chama anaondoka. Kwa sababu hataki wachezaji hao ambao hawana nidhamu, wachezaji mwanzo ni mfumo. Yule anafuata falsafa za Nabi. Sio umeelewa? Kwa maana yake nasema hivi kwa sababu nyinyi mnafanya uchaguzi. Na jana ndugu zetu mmemuona Kibu Nenga. Nafasi 10 kakosa. Ndio huyo eti watu wanakama leo wanasema eti timu itaenda kuwa bingwa.